Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwa wakati huu mwingine wa jioni. Ni hakika Mungu anahitaji mashujaa hodari watakaosimama na kusema kweli za Babeli kama vile Yeremia alivyosimamia neno. Wimbo uliokutangulia una ujumbe huo pia kwamba ni hakika tumeitwa sote tutekeleze, tusimame na tutetee kweli, tuziseme dhambi za Babeli bila kuogopa. Saa imefika, siku zimefika, sio siku za kuogopa tena. Naweza nikasema ni ujumbe wa lala salama. Basi karibu tena ndugu mtazamaji, popote ulipo. Ni somo la 57 lenye kichwa kinachosema Tokeni Babeli enyi watu wangu, sehemu ya kwanza. Tokeni Babeli enyi watu wangu, sehemu ya kwanza. Nikukaribishe kwa namna ya pekee popote pale ulipo, ukiwa kule Kigoma Kasulu, ukiwa kule Mtwara, ukiwa Moshi na katika kona zote za ulimwengu. Ndugu mtazamaji, karibu. Tutakuwa tukichambua kuhusiana na Babeli ni nini na namna gani tunapaswa kutoka Babeli na ni lini, lakini nataka nikudokeze, hatuna muda tena wa kusubiri kutoka Babeli, saa imekwisha kufika. Naam, leo studio uko nami Mwinjilisti Karebuye, lakini pia tuko naye Profesa Paul hapa, ndiye atakuwa mnenaji, lakini sehemu zingine tutakuwa tukinena pamoja. Lengo letu ni kujifunza kweli hizi za milele na hatimaye tuweze kuchukuliwa mbinguni. Bila kupoteza wakati, nimkaribishe Profesa Paul awasalimie ndugu watazamaji, na baada ya hapo atatukabidhi katika mbingu takatifu, na baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu mwanzo hadi mwisho. Nikusihi tu ndugu mtazamaji ya kwamba usitoke kando ya kifaa chako, na kama hujasubscribe katika chaneli yetu ya Kanisa la Saa 11, karibu ili uendelee kupata masomo siku baada ya siku, ili tuweze kuona na kujifunza mambo haya makubwa. Karibu sana ndugu mtazamaji, karibu sana Dr. Paul. Habari za wakati huu wa jioni tena?
Njema.
Karibu sana katika somo pia la 57. Ni somo jipya ambalo wote tunakuwa wageni, lakini tunahitaji kujifunza. Linasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Karibu sana pia kumsalimia ndugu mtazamaji na kuanza somo.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Tuhubiri bila kuogopa mtu yeyote, wala bila kuwa na hofu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi karibu kwa somo Dr. Paul.
Asante.
Naam.
Asante.
Somo namba 57 lenye kichwa kinachosema tokeni Babeli enyi watu wangu. Bwana, Babeli ni nini bwana?
Babeli inaweza kusema tu ni machafuko kwa ufupi.
Machafuko.
Machafuko ya mafundisho lakini.
Hebu eleza Babeli kwa mistari mingapi? Mitano. Kwa maneno matano tu.
Babeli kwa maneno matano.
Matano tu. Yesu umepita shuleni bwana, na hiyo ni chemsha bongo.
Hiyo ni chemsha bongo kwangu. Babeli ni machafuko ya mafundisho yaliyopo katika makanisa yote.
Haya.
Naweza nikaeleza hivyo kwa ufupi.
Nimepata 20%. Ndugu yangu. Sema, Babeli ni nini?
Babeli ni machafuko katika imani na maisha ya kila siku.
Haya, umepata 25%.
Haya, ukiwemo na Utatu Mtakatifu.
Babeli ni makanisa yote. Unasikia mimi? Babeli ni makanisa yenye Utatu Mtakatifu. Full stop.
Kituo.
Kituo.
Amina.
Kanisa lote lenye Utatu Mtakatifu, hiyo ni Babeli.
Naam.
Haya, naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Ufunuo 18:1 hadi 5.
Fungu la maandiko linasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni. Na Mungu amekumbuka maovu yake. Hiyo ni Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi la 5.
Haya, asante. Utangulizi. Anasema kama Mungu alivyowaita wana wa Israeli kutoka Misri ili wapate kuitunza Sabato, pia anawaita watu wake watoke Babeli ili wasije kumwabudu mnyama au sanamu yake.
Naam.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984, Ellen G. White Comments. Haya, hebu nisomee na wewe nukuu ya pili bwana.
Naam. Bwana amenionyesha waziwazi kuwa sanamu ya mnyama itasimamishwa muda mfupi tu kabla mlango wa rehema haujafungwa, kwani ndiyo itakuwa mtihani mkubwa kwa watu wa Mungu, ambayo kwa hiyo hatima yao ya milele itaamuliwa. Hiyo ni katika Ellen G. White Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 81.
Na Mungu naye anasema hivi, mionzi ya mwisho wa mwanga wa rehema, ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa kwa ulimwengu ni ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu. Najua hii kwa mfano niliyokuwa nafundisha na Agano la Milele ndiyo tabia ya upendo wa nani?
Wa Mungu.
Ellen G. White Christ's Object Lessons ukurasa wa 415 na 416.
Naam.
Haya. Hebu nisomee Yeremia 6, Mithali 22:28.
Anasema
Usiondoe.
usiondoe alama ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako.
Nisomee na Yeremia 6:16.
Na tena Mungu anawaita watu wake wasimame katika njia kuu, wakaone, wakaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, na wakaende katika njia hiyo.
Yani njia ya zamani ni fundisho la hema takatifu.
Amina.
Hii ya kisasa ni Utatu Mtakatifu ambavyo vinakinzana. Umesikia huko jamani?
Amina.
Tunaishi katika kipindi cha mwisho cha wakati. Ni nyakati za kuogofya sana kiasi kwamba hata wasio wa Kristo wanatetemeka, maana hawajui ni nini kitafuata baada ya matukio haya ya kutisha. Ujio wa korona umetikisa uchumi na kutuacha tukiwa hoi, na kila mmoja alikuwa kwenye maabara.
Mnaelewa?
Mm.
Yaani experiment ya Papa kwa ulimwengu mzima ilikuwa ni kugundua kama kila mtu angemtii, na kweli kila mtu alimtii, mkubwa, mdogo, raisi, mtawala alitii kwa kuvaa barakoa.
Naam. Mm. Mm.
Eti kuna aliyepona jamani?
Hakuna.
Ehe.
Labda wale washamba wa vijijini, wale wa pembeni kabisa.
Haya, hao nao si wa kwanza hawana pesa, wanatafuta haya manyangumi yaliyoko mijini yenye pesa.
Naam. Sawa.
Yote yalitii.
Sawa.
Anasema vita vinavyoendelea vya Russia na Ukraine vinaharibu uchumi, kwani joto lake hata mwendesha bodaboda analipata juu ya kupanda kwa mafuta.
Mm. Mm.
Na bado mnasikia?
Mm.
Na bado, kwani huu ndio mwanzo tu wa utungu, kutokana kwamba mfalme wa kaskazini, unakumbuka ile somo liloleta kwamba kuinuka mara ya mwisho kwa mfalme wa nini?
Mm. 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 Wa kaskazini.
Ehe, na mfalme wa kaskazini tukasema ni nani?
Ni Rumi.
Ni upapa, si ndio?
Mm. Mm.
Mfalme wa kusini ni nini? Wakana Mungu. Na wakana Mungu sasa hivi ni watu gani?
Naam.
Russia, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo ili zoezi lililoanza la kupiga Russia, yani lazima usije ukadhani eti Putin atatokamo, hatoki.
Mm.
Putin anapigwa. Mnanielewa jamani?
Mm.
Wewe unaweza ukasema ukashabikia kwa sababu wewe hujui unabii. Putin anapigwa.
Mm.
Haya, maana yake Russia wakana Mungu akishadhoofika, na katika washirika wake, unajua mshirika mwingine aliyepo kuna China.
Hapana. Okay.
China wala hata ingia vitani, wanataka wampige kwanza Irani ili andiko la Danieli 8 litimie.
Mm.
Ikishapigwa Irani, ndio anasema the final movements are the rapid ones. Harakati za mwisho ni za haraka sana.
Okay. Ni za haraka. Okay.
Utashangaa kwamba kufumba na kufumbua Sunday leo inapitishwa.
Mm.
Maana tuangalie andiko linasemaje.
Naam.
Anasema kwamba na bado, kwani huu ndio mwanzo tu wa utungu, kutokana na kwamba mfalme wa kaskazini ameanza zoezi lake la na nukuu sasa Daniel 11:40b na 41a, naye ataingia katika nchi hizo. Unasikia?
Mm.
Nchi za wakana Mungu unazijua nini? Russia au USSR, yani muungano wa nchi za kisoshalisti za Urusi, ambapo kichwa chao alikuwa nani?
Mm. Okay.
Urusi, alafu sijui kuna washirika wake Poland, sijui na nini, ambapo hata waliposambaratika msijiunga na nini na NATO.
Okay.
Zote hizo amesha, yani kwanza Russia ilisambaratika, si ndio?
Mm.
Mwaka gani huo? Kama nakumbuka, nilishawaambia katika ile kuinuka mara ya mwisho kwa mfalme wa kaskazini mwaka 1989.
Okay.
Haya, anasema naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati.
Mm.
Kwa nini? Kwa vita. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri.
Nzuri.
Akishamaliza ile Russia, mnasikia?
Mm.
Akishamaliza kupiga Russia,
Mm. Anaingia Misri.
Misri bado. Akishamaliza Russia, kuna hiyo Irani, ili andiko la Danieli 8 litimie, itapigwa, maana ndio na kiherehere.
Mm. Naam. Naam. Mm.
China itabaki na inabidi ishike breki.
Mm.
Ikishapigwa tu tayari hiyo ikishapigwa tu Marekani imesambaratika kiuchumi. Tunabaki na kitu tunaita nini? Pax Romana. Marekani ndio itakayobaki na nguvu, nani? Ulaya ndio itabaki na nani na nguvu. Na hii NATO, unapoona NATO na Marekani ni pete na kidole.
Naam.
Anasema tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa, hakuna atakayepona.
Mm.
Danieli 11:40b hadi 41a. Hakuna atakayeweza kupingana na mnyama.
Naam.
Tunaelekea kwenye Pax Romana au amani ya Rumi, na ndio NATO. Mnashasikia hii euro ndio inakuja kushika nguvu.
Mm.
Watu mnaweza mkashadidia tu kwamba eti oh, sijui rubo nini, hamjui unabii. Kilele cha maumivu yote ni hapo Marekani itakapoingia vitani na Irani, ili andiko lililo katika Danieli 8 liweze kutimia. Heri ajifunzaye kwa makini unabii.
Mm.
Katika Danieli 12 mstari wa 4, unabii unatuambia kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Sio maarifa ya kuvumbua nini?
Naam.
Sio maarifa ya kuvumbua magari.
Mm.
Nasikia?
Mm.
Anasema maarifa yataongezeka, sio maarifa ya kuvumbua magari, ndege, kompyuta na kadhalika, bali pia maarifa yanaongezeka katika uelewa wa maandiko.
Mm. Mm. Huo maandiko.
Yaani haya maarifa hata kina Ellen G.
Amina.
White wa sisi hawakuwa nayo.
Mm.
Haya, eti bwana, ngoja ni dakika 2 tu tujadiliane eti, si ndio?
Mm. Mm.
Hebu kwa mfano vita vya Ukraine na Russia ulikuwa unavionaje wewe?
Hali yake sio nzuri. Hali yake
Sio nzuri sawa. Huyu alisema kwa siku 7 atamaliza kupiga vita, si ndio?
mm.
Lakini yani kuna mambo mengine ni uchochezi tu wa kisiasa. Hivyo vita vimedumu si zaidi ya mwaka mmoja.
Lakini imedumu zaidi ya mwaka mmoja.
Na unadhani Russia pamoja kwamba ni super power itaweza kumaliza hivi vita?
Hapana, unabii unapinga.
Silaha zote za nuclear za NATO na Marekani zinaangalia Russia. Russia naye amemwelekezea hivi, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanabaki wanaangalia. Ulichoona majogoo mawili yale yanapigana afu yanaangaliana hivi.
Mm.
Sasa wako wanaangaliana hivi. Sasa itafikia hatua mwisho kabisa, nasikia ataanza kusoropolewa mmoja baada ya mwingine.
Mm.
Wa kwanza kusoropolewa ni Irani. Irani kisha pigwa, uchumi wa Marekani utakuwa umefanya nini?
Mm. Sambaratika.
Yaani sasa hivi mimi ni kwa watu wakiniuliza hivi vita vya Ukraine na Russia unavionaje? Niambia hayo ni manyangumi ya upande wa wakana Mungu.
Mm.
Wakana Mungu atheist ambao ni mfalme wa kusini ni nini? Russia. Baada ya hapo nafuata nini? Nchi ya uzuri. Na nchi ya uzuri nisema ni nchi gani?
Mm. Misri.
Marekani.
Marekani.
Ndio nchi ya uzuri.
Okay.
Hivi ukumbuke ile somo langu niliyotoa kwamba kuinuka mara ya mwisho kwa mfalme wa kaskazini.
Okay.
Haya, twende. Tunaenda hatua kwa hatua.
Mm.
Babeli, mvinyo wa Babeli, utukufu wa Mungu ni nini?
Mm.
Eti bwana mwenyekiti wangu niambie.
Mm. Nikwambie kuhusu Babeli.
Babeli ni nini?
Kama tulivyosema kwamba Babeli ni machafuko na makanisa yote yenye utatu.
Yani mafundisho ambayo yanaleteleza usanii, uovu, Utatu Mtakatifu likuwa ndio muhimili.
Mm. Mm. Naam.
Basi hiyo ndio tunaita nini? Mvinyo ya Babeli, sawa? Na utukufu wa Mungu ni nini?
Mm. Utukufu wa Mungu ni ukweli tu na haki ya Mungu.
Sasa tutachambua haya yote kwa kufuata imeandikwa, sio kwa hiyo ya kwamba nafikiri hivi, hapana.
Amina.
Twende sasa.
Amina.
Ukimuuliza Mkristo yeyote ni nini maana ya Babeli au mvinyo wa Babeli, anatafuta jinsi ya kutoroka, maana hajui chochote.
Mm. Mm.
Wachungaji na mapadri wataanza kutoa uzuri ili kukwepa kutoa majibu sahihi.
Mm.
Waadventista wa Sabato watasonda kanisa Katoliki la Kirumi, maana yani ndio mbaya wao.
Mm.
Na kusahau kuwa wao ndio wamegeuka kuwa mkono wa kuume wa Babeli kwa kutetea fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu, fundisho lililopelekea kumwaga damu ya watakatifu zaidi ya milioni 100 katika zama za giza na kumweka askofu wa Rumi kama papa, yaani baba mtakatifu kama wao wanavyomuona.
Naam. Mm. Mm.
Babeli maana yake ni machafuko.
Naam.
Mwanzo 10 mstari wa 8 hadi wa 11.
Mm.
Mvinyo wa Babeli ni hilo fundisho lisilo na miguu wala kichwa la Utatu Mtakatifu, maana halipatikani katika Biblia wala roho ya unabii, na ndilo nguzo ya mafundisho yote ya uongo.
Mm.
Kulingana na Ufunuo 18:1, Isaya 60:1, ni kwamba ukweli na utukufu wa Mungu havitenganishwi.
Mm.
Sawa?
Amina.
The Great Controversy ya mwaka 1884 ukurasa wa 416. Yaani ukweli na utukufu wa Mungu havifanyi nini? Kwa hiyo tunaposikia utukufu wa Mungu maana yake ni mahali palipo na ukweli tupu.
Havitenganishwi. Amina.
Kwa maneno mengine, ukweli halisi wa Mungu safi na usio na unajisi ndio mvua za masika, ndio utukufu wa Bwana na vile vile kilio kikuu kama huu tunaotoa hapa ndio nini?
Mm. Amina. Mm.
Ndio utukufu wa Mungu au mvua za masika.
Amina.
Kwa muda wa hii miaka takriban 4 hadi 5.
Mm.
Nasikia miaka 4 hadi usidhani kwamba eti tutalaza hata siku moja.
Mm. Mitano.
Sisi tunaenda tu. Ukichoka kutusikiliza unaenda unalala, ukirudi unakuta tunaendelea.
Mm. Amina.
Tutakuwa tunachunguza kweli mbalimbali za milele, yani ubaya wa fundisho la Utatu Mtakatifu, kafara ya Kristo na agano la milele, au kwa maneno mengine siri ya uasi na siri ya utauwa.
Amina.
Kumbuka, siri ya uasi imejengwa juu ya Utatu Mtakatifu, siri ya utauwa fundisho la hema takatifu.
Mm. Amina.
Kulingana na maandiko katika Isaya 8:20 iko wazi kuwa na waende kwa sheria na ushuhuda.
Ushuhuda.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi au hakuna nuru ndani yao, kulingana na Biblia ya King James.
Asubuhi. Mm.
Wewe wadai kuwa Mkristo wasema vema, Mbona unafuata mapokeo? Unabeba Biblia, ni kwa nini usijichunguze kwa makini na kujua kila unachokiamini? Acha utamaduni wa kasuku kukariri na kukiri visivyokuwepo. Je, Yesu anasemaje? Hebu nisomee Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mvinyo ya Babeli inavyofafanua katika maandiko na historia.
Naam.
Sisi hatutaki kuleta mambo ya nini ya kubuni kubuni na mambo ya mitaani mitaani. Tunataka Biblia na roho ya nabii ndio viseme nini?
Viseme kweli.
Viseme. Na ikiwezekana historia ya kuthibitisha, si ndio?
Amina.
Ufunuo 14:8 hudokeza juu ya mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Hiyo mvinyo ni nini? Tuangalie maandiko katika Ufunuo 17:1 hadi 5 katika mafungu haya. Nasikia katika, hebu nisomee Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Naam.
Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 5 nisomee.
Kitabu ni cha
Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 5, sawa?
17
Hadi wa 5, soma hapo.
Mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Soma.
Akanichukua katika roho hata jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Mstari wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Umemaliza mstari wa 5?
Mpaka wa 5.
Mpaka wa 5 bwana.
Mstari wa 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya Naam.
Babeli mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Haya. Katika mafungu haya kuna yafuatayo: mvinyo ya uasherati. Mvinyo ya uasherati ni mafundisho ya uongo au mapokeo, kwani Ukatoliki una mapokeo tu na hauna hata fundisho moja kutoka katika Biblia. Unabii husema kuwa kanisa hili linakumbatia mafundisho ya Babeli, na Kardinali Newman anakiri hili kwa kuorodhesha mifano mingi ya vitu vyenye chanzo cha kipagani ambavyo upapa ulileta kanisani ili kuhamasisha dini mpya kwa makafiri. Anasema hivi, na mnukuu.
Naam.
Sasa wewe ukipenda nenda nasikia jamani? Mwizi mchawi anajitaja. Sasa wewe utasema oh, Katoliki nao ni Wakristo na wana mbinguni. Sikiliza, wanasema hivi. Matumizi ya mahekalu na haya yakiwa yamewekwa wakfu kwa watakatifu fulani, mfano kanisa la Mtakatifu Petro, na kupamba wakati fulani kwa matawi ya miti, ubani, taa na mishumaa, matoleo ya nadhiri kwa kuponya wagonjwa, maji matakatifu, mahali pa hifadhi, siku takatifu na majira, matumizi ya kalenda, maandamano au prosesheni, mibaraka mashambani, mavazi ya kifuani, upaa wa padri au denge, pete katika ndoa, kugeuka kuelekea mashariki, si ndio wanaabudu jua, sanamu kwa siku za baadaye, maneno yaimbwayo na kanisa, uimbaji wa kirie, yote yana chanzo cha kipagani na kutakaswa kwa kuingizwa kanisani. John Henry, an Essay on the Development of the Christian Doctrine, kurasa 359. Hata hivyo, Mungu hajawaruhusu wanadamu kutakasa desturi za kipagani, sanamu au mafundisho ya kipagani. Angalia Kumbukumbu la Torati 12:29 hadi 32 kama nataka. Nani anaweza kutakasa kile ambacho Bwana amekilaani? Ni Roma peke yake inayodai kuwa na mamlaka hayo. Mvinyo ni nini? Mjumbe wa Mungu anasema, hebu nisomee hiyo katika Mathayo 15:9, Soma na Selected Messages Volume 2 kurasa 118. Soma hiyo hapo.
Anasema mafundisho yake ya uongo au Roma imetoa kwa ulimwengu sabato ya uongo badala ya sabato ya amri ya nne, na imerudia udanganyifu ambao shetani alimwambia kwanza Eva katika Edeni, asili ya roho kutokufa.
Mafundisho. Yaani asili ya roho kutokufa.
Naam, makosa mengi imeyasambaza mbali na kwa upana, ikifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mbali na kwa upana.
Hiyo ni katika Mathayo 15:9, lakini pia Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 118.
Mstari wa 9. Haya, anasema mwanamke kahaba ambaye pia ni mama wa makahaba, yaani hili ni kanisa ovu kupita yote duniani linalofuata mapokeo baadaye limeandikwa, na ndiyo picha halisi ya kanisa Katoliki la Kirumi na hukiri ukahaba wake namna hii.
Mm. Mm.
Sasa hapa tuache waseme wenyewe, sio sisi tuanze kuwatupia madongo, sawa?
Mm. Naam.
Haya, tunaanza namba 1, alafu utasoma namba 2. Anasema kujipenyeza kwa dini ya Babeli kulikuwa kitu cha kawaida na kujulikana kiasi kwamba Roma iliitwa Babeli mpya.
Mm.
Huyo ni Cardinal Gibbons, Faith of Our Fathers, toleo la 1917, kurasa 106. Haya, soma na wewe hiyo nyingine ya pili.
Naam, Wakristo anasema wakitoa asili hatimaye katika mamlaka ya Kikristo kupinga athari ya uovu na kubadilisha vitu na nyongeza za ibada ya mashetani katika matumizi ya Injili.
Wakitoa.
Viongozi wa kanisa kuanzia nyakati za awali walikuwa wamejiandaa endapo nafasi ingepatikana kuingiza au kuiga au kuhalalisha mila na desturi zilizokuwepo za jamii ya kipagani.
Nafasi ingepatikana. Au kuiga au kuhalalisha jamii ya kipagani. Hiyo ni Cardinal, soma huyo ni nani mwandishi?
Mm. Huyo ni Cardinal Newman, Development of the Christian Doctrine, ukurasa wa 372.
Newman. The Development of Christian Doctrine, ukurasa. Namba 3. Hao ni wenyewe wanajisema, sawa.
Mm.
Namba 3, Kanisa Katoliki lilichukua falsafa ya kipagani na kuifanya kiungo cha imani dhidi ya makafiri.
Mm.
Lilichukua miungu ya Kirumi ya wapagani, yaani Utatu Mtakatifu, hekalu la miungu na kuifanya takatifu kwa mashahidi wa imani wote kama ilivyo leo.
Mm.
Lilichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili ya Kikristo.
Mm.
Lilichukua Pasaka ya kipagani na kuifanya sikukuu tunayoisherehekea katika majira haya.
Mm.
Jua hapo awali lilikuwa ni mungu katika ulimwengu wa makafiri. Jua lina wanaoliabudu katika saa hii kule Uajemi na nchi zingine. Hivyo kanisa lingekuwa tayari kusema tunza jina hilo la zamani la kipagani Jumapili, litabaki likiwa limewekwa wakifu na kutakaswa. Na hivyo Jumapili ya kipagani iliyowekwa wakifu kwa ibada au mungu mwenye denge ilikuwa Jumapili ya Kikristo takatifu kwa Yesu. William L. Guidea Pascal Gaudium in the Catholic World,
Mm.
Volume 58, Machi 1894, ukurasa 809.
Tisa. Mm.
Haya, na wewe soma namba 4. Kanisa lenye
Kanisa lenye nguvu la Kikatoliki lilikuwa kidogo tu zaidi ya himaya ya Kirumi iliyobatizwa.
zaidi ya himaya ya Kirumi iliyobatizwa, au tungesema Pax Romana, si ndio?
Hiyo ni A C
A C A
Fricks, The Rise of the Medieval Church, toleo la 1909, ukurasa wa 148.
Medieval Church. Haya, anasema kutoka katika Babeli ya zamani ilitoka dini ya Mama Bikira Mungu Mke aliyekuwa anaabudiwa kama mojawapo wa miungu wa juu.
Mm. Mm.
Angalia S.H. Langdon, Semitic Mythology, toleo la 1931. Ibada hii ilichukuliwa kama ibada ya Maria na Roma. Ibada ya makafiri siku ya Jumapili hali kadhalika ilichukuliwa katika uasi wa Kirumi.
Mm. Namba sita.
Soma hiyo nyingine.
Namba sita nasema ili
Namba 6 hiyo.
kuunganisha kwa Ukristo mvuto mkubwa mbele za macho ya watu kutoka
Mbele za macho ya watu.
Kutoka ukoo bora. Makasisi walitumia mavazi na mapambo vilivyotumika katika dini za kipagani.
Na mapambo vilivyotumika. Ehe.
In Life of Yes, Eusebius
Of Constantine, sawa. Cited in Atai ni Maraya.
cited in Atai Maraya ukurasa wa 94.
Okay. Saba, kanisa lilifanya kila lililowezekana kuondoa taratibu kama hizo za kipagani, lakini lilizikuza na kuziruhusu taratibu kuendelea zikiwa na jina tu la Mungu wa eneo aliyebadilishwa kwa jina la mtakatifu wa Kikristo. Religious Tradition and Myth. Dr. Edwin Goodenough, Professor of Religion, Harvard University, ukurasa wa 56 na 57.
Namba 8.
Haya, namba 8 na wewe endelea.
Kutokana na yaliyokuwa yanaendelea yanayoangalia tu sikukuu muhimu za jua, ni wazi kuwa matokeo haya ya kipagani yana nguvu zaidi hata leo kama yalivyokuwa zamani, na kwamba Ukristo unaona na katika hali nyingi umepokea na kufuata taratibu za kipagani ambazo manufaa yake ya kikafiri hayaangaliwi kabisa, kwa sababu usikivu hauvutwi tena kwenye chanzo ambapo hizi taratibu zilitokea kwa nguvu, au taratibu hizi zilipenyeza kiasi kwamba Bwana
Na kufuata taratibu za kipagani ya kikafiri ambapo zilitokea. Samuel Dili anashangaa.
Samuel D anashangaa, anasema Ukristo ni dini mpya tu ya waabudu Mithra.
Anasema Mithra.
Hiyo ni katika Roman Society from the Nero to nani?
From Nero to Marcus Aurelius, ukurasa wa 7.
To Marcus Aurelius, ukurasa wa 7.
Endelea.
Kusema kweli, ingekuwa sahihi zaidi kama angesema Ukatoliki ni dini mpya tu ya wamwabuduo Mithra.
Ya wamwabuduo Mithra.
Wakristo wa kweli wa masalio wa leo wasingefanya vitu kama hivyo vilivyofanyika, kama Ufunuo 14:4 inavyolifafanua. Kanisa la Kikristo, kanisa la Kristo halijanajisiwa na wanawake hawa au makanisa.
Kanisa la Kristo. Haya, namba 9. Namba 9. Yani hapa tunakuletea nukuu zao wenyewe. Tunajua kwamba Umithra ilikuwa dini ya kiserikali ya Roma wakati ambapo kanisa la Kikristo lilipoanzishwa kule. Kwa vielelezo, taratibu za dini ya Mithra kama ibada ya Jumapili na kula mkate mwembamba wa komunio viliingizwa katika Ukristo kwa wakati huo. Jim Arabito 666 and the Mark. Namba 10.
Namba 10 anasema katika Stainless History ukurasa wa 40, mapapa walijaza nafasi za watawala kule Roma, wakirithi mamlaka yao, fahari yao na vyeo vyao kutoka upaganini.
Na vyeo vyao kutoka upaganini kama Pontifex Maximus, si ndio?
Yes.
Mkuu wa nini wa makuhani. 11. Kwa kifupi, ibada ya jua kwa kuongea kwa ishara imejengwa katika kiini cha sikukuu kubwa kabisa ambazo kanisa la Kikristo husherehekea leo. Na mabaki haya ya dini ya kikafiri kupitia njia za desturi zao takatifu yameunganishwa pamoja kwa ujanja pamoja na mazoea na imani ambazo zinapingana kabisa na roho iliyozihamasisha. Sun Law of All Ages, Olcott, ukurasa wa 248.
Naam, 12.
Ehe, msalaba sasa uone.
Bado msalaba wenyewe ni ngao za uume.
Ehe, unaona imechongoka kwenda juu hivi.
Naam, anasema bado msalaba wenyewe ni ngao za uume wa zamani sana na umbo lenye kuchongoka kwenda juu katika madirisha ya makanisa makuu ni uthibitisho kuwa alama za uke au yonic
Kwenda wapi? Ya makanisa. Ionic. Zimepona maangamivu ya siri za kipagani
zimepona maangamivu ya siri za kipagani. Hata umbo lenyewe la kanisa limepenyezwa kwa uume au kuchongoka kwenda juu, alama ya ngono.
la kanisa kwa uume, yani kuchongoka kwenda wapi? Kwenda juu. Alama. Ehe.
Huondoa kutoka katika kanisa la Kikristo ngao za chanzo cha awali Na hakuna kinachobaki. Hiyo ni katika
The Secret Teachings of All Ages na Manly P.
Yes.
Hall.
Okay.
13 anasema wakati watu wa bidii katika dini wa kanisa la Kikristo la zamani walipotafuta kufanya upagani uwe Ukristo, wapagani waliohitimu desturi walidhamiria kwa juhudi za nguvu kufanya Ukristo kwa upagani. Wakristo walishinda, lakini wapagani walifanikiwa. Kwa kuanguka kwa upagani, desturi za kipagani zilizovumbuliwa zilihamishia kituo chake cha kutenda kazi katika gurudumu jipya la Ukristo wa zamani, zikiweka alama au ishara za dini mpya ili kufunika ukweli ule wa milele ambao ndio miliki pekee yenye thamani isiyo ya kawaida kwa wenye hekima. IBD ukurasa wa 85. Sawa, IBD ukurasa ngapi?
180.
Ukurasa ni ukurasa 188.
188.
Hizi namba za Kirumi bwana, asante kwa kunikumbusha.
Naam. Amina.
Haya, 14.
Namba 14. Ulimwengu ukiwa umefunikwa.
Huyo ni Ellen G. White sasa naye anaeleza.
Naam, anasema ulimwengu ukiwa umefunikwa na sura ya utauwa uliingia kanisani.
Ehe. Ehe.
Sasa kazi ya upotoshaji iliendelea haraka sana.
Mhm.
Upagani wakati ukionekana kuwa umeshindwa, ulikuwa ndiyo mshindi.
Mhm. Ehe.
Roho yake ilitawala kanisa.
Kama sasa hivi, si ndio?
Mafundisho yake, sherehe na viini macho viliingizwa katika imani na ibada ya wale waliokuwa wakijiita wafuasi wa Kristo. Hiyo ni katika Ellen G.
Ehe.
White, The Great Controversy, ukurasa wa 50.
Haya.
Mm.
15. Imani katika vitu vinavyofanya miujiza, vitu viletavyo mibaraka, hirizi na kanuni vilikuwa vya maana kwa Ukristo na vilipokelewa kutoka katika upagani wa zamani.
Mm. Mm.
Mavazi ya viongozi wa dini na cheo cha papa cha Pontifex Maximus vilikuwa ni urithi kutoka kwa Roma ya kipagani.
Mm.
Kanisa Katoliki liligundua kwamba waongofu wa vijijini bado waliheshimu baadhi ya vijito, visima na mawe.
Mm. Mm.
Hivyo kanisa lilifikiri kuwa ni vyema zaidi kuvibariki hivi katika matumizi ya Ukristo na hivyo kuvunja kwa nguvu mila iliyoleta utengo. Sherehe za kipagani zilizopendwa sana na watu zilionekana tena kama sherehe za Kikristo, na kawaida za kipagani zililetwa katika liturujia ya Ukristo. Kalenda ya Ukristo ya watakatifu ilishika mahali pa fasti au miungu.
Mm.
Vitu vya kimungu vya zamani vilivyopendwa na watu viliruhusiwa kuamshwa ndani ya Ukristo chini ya majina ya watakatifu wa Ukristo. Taratibu lakini kwa uhakika, sura za Astarte, Sibele, Artemisi, Diana na Isis zilikusanywa pamoja katika ibada ya Maria.
Mm. Mm. Maria. Mm.
Will Durant, The Age of Faith, cha mwaka 1950, kurasa 745 hadi 746.
Naam, 16 anasema Langdon anatuambia kwamba ibada ya Maria ilitoka katika Babeli ya zamani ambapo Mungu mke au Mama Bikira aliabudiwa chini ya jina la Ishtar.
16. Ehe. Langdon. Ehe. Mhm.
Mahali fulani katika Mashariki ya Kati, Mungu mke au mama aliitwa nani?
Astarte, Ashtoresi au Ashera,
Astarte au Ashtoresi au
Persefoni, Persefoni au Artemis, Diana, si ndio?
Persephone au Diana. Diana.
Wa Efeso, Diana wa Waefeso, si ndio?
Naam. Venus na Isis.
Venus na Isis, si ndio?
Anasema Mungu huyu mke akidhaniwa kuwa Mungu mkuu kuliko Mungu yeyote aliitwa na makafiri hawa Mama Bikira, mama mwenye rehema, malkia wa mbinguni na mwanamke wangu, ambayo ndiyo humaanisha Madonna.
Ehe. Mama mwenye rehema, malkia wa mbinguni na mwanamke wangu. Mhm. Madonna kwa Kiitalia. Ehe.
Langdon anasema mara nyingi kuwa alichongwa katika sanamu za mama na mtoto mchanga au kama Martha Metadolom.
Langdon na mtoto mchanga. Meta Dolororum. Mhm.
Mama mwenye huzuni.
Mwenye huzuni.
Naam, akiwaombea watu kwa Mungu mwenye hasira. Na hivyo upagani wa zamani uliletwa makanisani na katika maisha ya Wakristo. Hiyo utaangalia katika S.H.
S.H.
Longdon.
Langdon.
Naam. Semitic.
Semitic Mythology, sawa?
Naam, hiyo ni toleo la mwaka 1931, ukurasa wa 12 hadi wa 34. Lakini pia ukurasa wa hadi 111, lakini pia ukurasa wa 341 hadi 344.
108 mpaka 111. Haya, 17. Laing anataja mambo ya upotofu ambayo Mungu mke mama aliabudiwa na makafiri, ambayo Roma iliyaingiza katika Ukristo: maji matakatifu, matoleo ya kutimiza nadhiri, kuinua vitu vitakatifu, yani kuinua hostia, kengele za kasisi, kuvalisha nguo masanamu, maandamano, sherehe au sikukuu, sala kwa wafu, kuabudu mabaki ya zamani au relics na sanamu za watakatifu. Angalia Gordon J. Laing, Survivals of Roman Religion, toleo la mwaka 1931, ukurasa wa 92 hadi wa 95 na ukurasa wa 123 hadi 131 na 238 hadi 241. Yani let the book speak.
Yes.
Ngoja vitabu vifanye nini? Na wanukuu wao wanavyojisema, si ndio?
Viongee au vizungumze. Naam, 18.
18.
Anasema mambo makuu mawili yaliyoletwa katika Ukristo kutoka katika upagani na Roma yalikuwa cha kwanza ibada ya jua na taratibu za kidini za Babeli za zamani au tunaita theolojia ya jua ya Wakaldayo.
Theolojia ya jua ya Wakalidayo au Wababeli,
Naam, ilikuwa na madhara ya nguvu au juu ya sura ya mwisho iliyofikiwa na dini ya upagani wa watu wa Mashariki ya Kati na kuifuata.
Na kuifuata.
Naam, kwa hiyo ya Warumi wakati wa mtawala wa Kirumi
Kwa hiyo ya Warumi wakati wa mtawala wa Kirumi Aurelian,
mshindi wa Palmyra alikuwa ameinua
Palmyra, Sol Invictus, Mungu jua,
au Mungu jua asiyeonekana. Anasema kwenye hadhi ya Mungu mkuu katika himaya.
katika himaya.
Hiyo utaipata katika The Cambridge Ancient History katika,
The Cambridge Ancient History, Volume 11.
yes, ukurasa ni wa 643 na ukurasa wa 646 hadi 647.
Kutoka Palmyra
Anasema kutoka kwa Palmyra
alihamisha
alihamisha kwenda kwenye hema mpya sanamu za Helios au Mungu jua na Beli Mungu Baba anayetosheleza wa Babeli.
sanamu Helios, Mungu jua, na Beli, Mungu Baba.
Angalia katika Cumont The Oriental Religion in Roman Paganism
Angalia Cumont, Oriental Religions in Roman Paganism, toleo la mwaka 1911, ukurasa wa mpaka
114 hadi 115 na 124.
Haya, 19. Kuondolewa kwa mji mkuu wa himaya kutoka Roma kwenda Konstantinopo mwaka 330 uliliacha kanisa la magharibi kwa uhalisia likiwa huru kutoka katika mamlaka ya himaya, kuendeleza aina yake ya jumuiya. Askofu wa Roma katika kiti cha makaizari alikuwa sasa ni mtu mkubwa kule magharibi, na karibuni wakati washenzi walipoishambulia himaya angelazimika kuwa kichwa cha kisiasa na kiroho pia.
Naam.
A.C. Fricke, The Rise of the Medieval Church, kurasa 168.
Mm.
Soma nawe 20.
20 anasema vitu vyovyote vya Kirumi ambavyo washenzi na wanani wa Arian waliacha vilikuja kuwa
Wa Ariani chini ya hifadhi ya askofu wa Roma
chini ya hifadhi ya askofu wa Roma aliyekuwa mtu mkuu kule baada ya kutoweka kwa mtawala.
kwa mtawala.
Kanisa Katoliki kwa njia hii ilijisukuma kwa siri katika mahali pa himaya ya ulimwengu wa Kirumi ambayo ni mwendelezo halisi au himaya
Kanisa Katoliki Ni mwendelezo halisi.
Ni mwendelezo halisi. Anasema himaya haijatokomea, lakini imepitia mabadiliko tu.
Himaya haijatokomea, lakini imepitia mabadiliko tu.
Hiyo ni katika kanisa kisiasa
Kanisa Katoliki ni umbo la kisiasa na likijiweka kama himaya ya ulimwengu.
ulimwengu.
Endelea.
Anasema kwa sababu ni mwendelezo wa himaya ya Kirumi, Papa anayejiita mwenyewe mfalme na Pontifex Maximus, cheo cha mtawala wa Kirumi wakati wa kipindi cha Kristo, ni mrithi wa Kaisari.
Na Pontifex Maximus, cheo cha mtawala wa Kirumi cha Kristo, ni mrithi wa Kaisari.
Naam, hiyo utaipata katika Adolf Harnack What is Christianity katika ya mwaka 1963 ukurasa wa 269 hadi 270.
Adolf Harnack, What is Christianity? Haya, 21.
Mm.
Zama za zamani zilizopita, wakati Roma kwa njia ya kuwakataa watawala wa magharibi iliachwa chini ya rehema ya washenzi waangamizaji, Warumi waligeuka kwa mtu mmoja kwa ajili ya msaada na ulinzi, na wakamwomba awatawale, na hivyo ulianza utawala wa muda wa mapapa. Na kwa unyenyekevu akiingia katika kiti cha enzi cha Kaisari, mwakilishi wa Kristo alichukua fimbo ambayo watawala na wafalme wa Ulaya walitakiwa kusujudu kwa heshima kwa zama nyingi sana.
Mm. Mm.
American Catholic Quarterly Review, Aprili 1911.
Mm. 22 anasema akiongea juu ya wakati kama mwaka wa 500 BK, wakati himaya ya Kirumi ilipokuwa inasambaratika vipande vipande, alisema hasha, Kanisa Katoliki halitashuka kaburini, litaendeleza himaya.
Ehe. Himaya
Baada ya muda mrefu himaya ya pili itainuka, na katika himaya hii Papa atakuwa mtawala zaidi kuliko hawa walivyokuwa.
itainuka, papa atakuwa mtawala.
Atakuwa mtawala wa Ulaya, ataamuru maagizo yake kwa wafalme ambao watayatii.
Watayatii.
Hiyo ni katika Andreas The Latin Church in the Middle Ages ya mwaka 1915 ukurasa wa 6.
Andrea Legade, Middle Ages, ukurasa wa ngapi? Okay, nimalizie na 23.
Mm.
Kufuatana na iliyotangulia ambayo yanaangalia tu zaidi sherehe za jua, ni wazi kwamba matokeo haya ya upagani bado yana nguvu hata leo.
Mm. Mm. Kama yalivyokuwa.
Kama yalivyokuwa kabla, na kwamba Ukristo unaonekana na katika hali nyingi kwa dhahiri umeingiza na kufanya desturi za kipagani ambazo manufaa yake ya kikafiri yamepotezwa kwa sababu usikivu hauvutwi kwenye chanzo ambacho desturi hizo zimechipuka.
Ndiyo. Mm.
Kwa nguvu upenyaji huu ulitokea kiasi kwamba Sir Samuel Dili anatamka, Ukristo ni dini tu yanayomwabudu Mithra.
Mithra, naam.
Roman Society from Nero to Marcus Aurelius, ukurasa wa 7.
Mm.
Kumbuka, Babeli ilivumbua mafundisho ya kumwabudu Mungu jua wa kipagani, na hali kadhalika kanisa la Kikristo la Roma liliuingiza upagani huu 100% kwa kuupa majina.
Mm. Naam.
Hivyo Ukatoliki pasipo kupingwa ni upagani wa Kibabeli uliobatizwa jina la Kristo.
Ukristo, naam.
Haya ni maelezo ya mama wa makahaba alivyo Babeli. Ni nini juu ya mabinti wa huyu mwanamke?
Mm.
Haya, mabinti wa mwanamke kahaba, yaani haya ni makanisa yaliyoanzishwa muda kidogo kabla au baada ya kufungwa kwa zama za giza, yaani mwaka 1798 BK.
Mm. Naam.
Hawa mabinti ni makahaba kama mama yao, na wamelewa mvinyo ya Babeli, na kwa pamoja na mama yao hufanya Babeli mkuu.
Naam.
Kwa nini waitwa mabinti? Kwa sababu wamezaliwa kutokana na uzinzi na wanafuata tabia ya mama yao ya uzinzi, yaani wanafuata mapokeo na hivyo kumwenzi mama yao au kanisa Katoliki la Kirumi. Aidha, Roma au mama wa makahaba ilikuwa Babeli kwenye miaka ya 500 na ikatamkwa kuwa Babeli iliyoanguka na Waldenses.
Mm.
Makanisa ya Kiprotestanti yakasonga mbele, lakini yalifika mahali nayo yakashindwa, na mwaka 1844 yalitamkwa kuwa ni Babeli iliyoanguka na Waadventista.
Naam.
Uvuvio nasema hivi, tuje sasa kwenye uvuvio.
Mhm.
Hebu nisomee hiyo moja.
Mm.
Huo ni uvuvio.
Anasema uvuvio wa kwanza, Anasema wale waliopokea mibaraka mikuu
ya matengenezo
hawakusonga mbele katika njia ambayo kwa utakatifu walikuwa wameingia kuifanya. Watu wachache waaminifu waliinuka muda baada ya muda kutangaza ukweli mpya na kuyaweka wazi makosa yaliyokubaliwa kwa muda mrefu. Lakini wengi kama Wayahudi katika siku za Kristo au mapapa katika kipindi cha Luther walikuwa wameridhika kuamini kama mababa zao walivyoamini na kuishi kama walivyoishi. Kwa hiyo dini tena ilififia katika desturi na makosa na mapokeo ambayo yangekuwa yametupiliwa mbali kama kanisa lingekuwa limeendelea kutembea katika nuru ya neno la Mungu. Anasema
Vilihifadhiwa na kukubaliwa.
Hivyo roho iliyovuviwa na matengenezo taratibu ilikufa mpaka ilipokuwa kana kwamba kulikuwa na uhitaji mkubwa wa kutengeneza katika makanisa ya Kiprotestanti kama ilivyokuwa katika kanisa la Kirumi wakati wa Luther.
Na Ilikufa.
Kulikuwa na uhitaji wa kiroho ule ule, kuheshimu maoni ya wanadamu kule kule, na roho ile ile ya walimwengu, hali ile ile ya kuweka nadharia za mwanadamu juu ya mafundisho ya neno la Mungu.
Kulikuwa na uhitaji wa kiroho ule ule,
Anasema
Majivuno na kutumia vibaya pesa vilitendeka katika vazi la kinafiki la dini.
Anasema makanisa
Makanisa yenyewe yalipotoka kwa kufanya mapatano pamoja na ulimwengu. Endelea.
Hivyo iliwekwa, anasema ziliwekwa chini kanuni kuu ambazo Luther na watendakazi wenzake walikuwa wameziandaa na wameziunda
Ziliwekwa chini. Wameziunda na hata kuteseka sana.
Mungu aliwainua watu kuchunguza kazi yake, kuchunguza msingi ambao juu yake ulimwengu wa Kikristo ulikuwa unajenga na kuinua swali la haraka,
Kweli ni nini?
Je, tutajenga juu ya anasema tunajenga juu ya mwamba au juu ya mchanga unaohamishika?
Je, tunajenga juu ya mwamba au juu ya mchanga unaohamishika?
Hiyo ni Spirit of Prophecy
Volume 4 ukurasa 194 hadi 96.
Naam.
Mbili. Yesu aliliona kanisa lake, yaani makanisa ya Kiprotestanti, kama mtini tasa uliofunikwa na majani ya kujifanya, lakini ukiwa fukara wa matunda ya thamani. Kulikuwa na majivuno ya kutunza desturi za dini, wakati ambapo roho ya unyenyekevu wa kweli, toba na imani ambavyo pekee ndivyo vingetoa huduma inayokubaliwa kwa Mungu vilikuwa vinakosekana. Badala ya neema ya Roho, mambo yaliyodhihirishwa ni majivuno, desturi, ubatili wa kujitafutia utukufu, ubinafsi na ukandamizaji.
Naam.
Kanisa linalokengeuka lilifumba macho yao wasione dalili za wakati. Mungu hakuwaacha au kuruhusu uaminifu wake kushindwa, lakini walitoka kwake na kujitenga wenyewe kutoka katika upendo wake. Kadiri walivyokataa kufuata masharti yake, ahadi zake hazikutimizwa kwao.
Naam.
IBD ukurasa 199 hadi 201. Endea namba tatu, jinsi walivyokuja kuisha sasa.
Namba tatu. Anasema, upendo kwa Kristo na imani kwa marejeo yake vilipoa.
Vilipoa.
Naam. Haya ndiyo matokeo ya uhakika ya kutothamini na kuendeleza nuru na fursa ambazo Mungu anazitoa, isipokuwa tu kama kanisa litaendelea kufuata katika njia zinazofungana zinazofunguka kwake, likikubali kila mwonzi na nuru, naam, likifanya kila wajibu
Zinazofunguka kwake, kila mwonzi wa nuru unaoweza kufunuliwa,
dini bila shaka itapotea katika harakati za kutunza na roho ya utauwa muhimu itapotea.
za kutunza desturi.
Huu ukweli umerudiwa mara kadhaa Kwa vielelezo katika historia ya kanisa. Mungu anawataka watu wake kuzaa au kazi za imani na utii unaoendana na mibaraka na fursa zinazotolewa.
Kuzaa kazi za imani na utii unaoendana na mibaraka na fursa zilizotolewa.
Utii huhitaji kafara na kuhusisha msalaba.
Na huhusisha msalaba
Na hii ndiyo maana walio wengi wa wale wanaojiita wafuasi wa Kristo walikataa kupokea nuru kutoka mbinguni.
kutoka mbinguni.
Naam, na kama Wayahudi wa zamani hawakujua saa ya kujiliwa kwao.
Na kama Wayahudi wa zamani, saa ya kujiliwa kwao.
Hiyo ni katika IBD.
IBD, yani kitabu kile kile
Naam, maneno ya Yesu yalijirudia.
yalijirudia.
Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Hiyo ni katika 42.
Luka 19:42. Sawa jamani?
Naam.
Haya, hivyo kama ilivyokuwa kwa kanisa la Kiyahudi ambalo kwanza lilikuwa kanisa la Mungu safi na watu wake, kwa kujitenga kutoka upande wake Mungu na kuungana lenyewe pamoja na ulimwengu wa makafiri, lilikuwa kahaba wa Babeli.
Mm. Mm. Mm.
Na Roma lililokuwa kwanza kanisa la mitume la Mungu safi na watu wake, kwa kujitenga kutoka upande wake Mungu na kujiunga lenyewe na ulimwengu, pia lilikuwa kahaba wa Babeli.
Mm. Mm.
Na sasa makanisa ya Kiprotestanti yaliyokuwa kwanza kanisa la Mungu safi na watu wake wamefuata historia ile ile na kujitenga kutoka upande wa Mungu na kuungana yenyewe na ulimwengu ili kuwa kahaba wa Babeli.
Mm.
Kanisa la SDA lilichaguliwa baada ya uasi wa makanisa ya Kiprotestanti mwaka 1844 na kuolewa na Kristo ili lizae matunda na kupewa ujumbe wa malaika watatu lipate kudhoofisha nguvu za shetani na kutayarisha watu kwa ajili ya siku kuu ya Bwana.
Mm. Mm.
Lakini limeasi pia kwa kujitaliki kutoka kwa Yesu na kuolewa na mwanaume mwingine.
Mm.
SDA limekuwa mwanamke mzinzi au kahaba. Limerudia uasi wa makanisa ya Kiyahudi, mitume na Kiprotestanti yalivyofanya kabla yake. Sio tena watu waliojitenga wa pekee wa Mungu.
Mm.
Mstari wa utengo haupo. Kanisa la SDA bila aibu limemchagua shetani na ulimwengu. Mwanamke huyu alikataa onyo la wazi na kujitenga na amemwacha Kristo mume wake na mpenzi wa kwanza, na kwa makusudi ametoa upendo wake kwa shetani.
Mm.
Kanisa limeasi sheria takatifu ya Mungu kwa kuwa kahaba. Tutajuaje? Hebu nisomee nini? Nisomee Mathayo 7:16 na 20. Nasikia?
Anasema
Ehe.
mji huu
Mtawatambua.
mtawatambua kwa matunda yao.
Ehe.
Je, watu huchuma zabibu katikati ya miiba au tini katikati ya mibaruti? Hivyo hivyo kila, anasema vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Vivyo hivyo.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Matendo 7:16 hadi
Hadi 20.
anaendelea kusema mji huu, yani SDA, uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba?
Mm.
Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji.
Mm.
Wakuu wako, yani viongozi wa SDA, ni waasi na rafiki za wevi au Wakatoliki wa Kirumi. Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawawasilii.
Mm.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Mm.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Mm.
Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote kusema, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
Mm.
Isaya 1:21 na 23, Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Pasta Tula, acha kelele, kaa tule vitu, maana kama ni elimu unayo. Yaani nimekumbana na watu wanaosema achana huu ujumbe bwana, tuleke laini laini, angalau tule nini, Kila mmoja ana wito alioitiwa na Mungu.
Tule vitu. Amina.
Haya, hebu soma sasa nukuu nyingine ya Ellen G.
Anasema wao au Wasabato wamemwibia Mungu utukufu wake na wanautapeli ulimwengu kwa injili bandia.
White.
Wamekataa kujisalimisha wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu na wamekuwa mawakala wa shetani kwa uharibifu wa ulimwengu. Watu ambao Mungu alikuwa amewaita kuwa nguzo na uwanja wa ukweli Wamekuwa wawakilishi wa shetani, mediators of the devil.
Nguzo na uwanja wa ukweli. Wawakilishi wa shetani. Yani wawakilishi wa shetani tungesema kwamba Satan's representative, si ndio?
Naam, Mungu hawezi kufanya zaidi kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya mwanadamu kupitia vyombo hivi.
Kwa ajili ya mwanadamu. Mfumo mzima uchomwe moto au utokomezwe,
Mfumo mzima inabidi utokomezwe. Naam, kwa sababu wamemchagua kiongozi au shetani.
yani shetani
Naam, aliyewafunga kwa mnyororo kwenye gari lake kama wakiwa wamechanganyikiwa na kudanganyika, wanakwenda katika msafara wa giza wenye uharibifu
kwenye gari lake kama mateka. Msafara wa giza kwenye uharibifu wa milele
wa milele, katika mauti ambayo hakuna uzima, kuelekea usiku ambao asubuhi haiji.
ambako hakuna tumaini la uzima, asubuhi haiji.
Hiyo ni katika The Desire of Ages ukurasa wa 36.
The Desire of Ages. Huyu ni mjumbe wa Mungu. Sasa wao wakamtwange, wamfufue afu wamtwange mawe. Wawezaje ewe SDA kusema sikutiwa unajisi, sikuwafuata Mabaali? Itazame njia yako bondeni, ujue uliyoyatenda. Lakini ulisema sina hatia mimi, kwa sababu nasema sikutenda dhambi mimi. Yeremia 2:23 na 25. Hata hivyo Mungu anauliza, hebu nisomee Yeremia 7:9 hadi 10.
Anasema, je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia bahari uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua?
Bahari uvumba.
Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Hiyo ni
Mtaithibitishaje njia yenu wakati ninyi wachungaji na viongozi mmemhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya, hata asigeuka na kuiacha njia yake mbaya na kuhifadhika. Ezekieli 13:22. Ole, maana SDA amejidhoofisha kwa taabu, lakini kutu yake nyingi haikumtoka. Kutu yake haitoki kwa moto. Ezekieli 24:12. Kwa nini? Kwa sababu tangu mwaka 1980 dhambi ya Yuda, yani SDA, imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Yeremia 17 mstari wa kwanza. Naam, kila kitu kiko wazi kwamba sasa SDA amefanya makubaliano na kifo na kufanya agano na mauti.
Naam.
Spirit of Prophecy Volume 1 ukurasa 377. Kadiri ambavyo giza la ulimwengu wa mataifa lilivyowekwa juu ya taifa la Wayahudi kwa sababu ya kukataa, SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa 1180, ndivyo ambavyo dhambi ya ulimwengu ambao haujatubu ilivyo mlangoni mwa kanisa la SDA. The Great Controversy ukurasa 889. Na wateule wa Mungu wanaitwa na Bwana watoke kwake. Nisomee Hosea 4:17 anasemaje?
Anasema Efraim, naam, amejiungamanisha na sanamu, mwache.
Yaani SDA mwache. Kanisa la SDA limeamua kuasi mchana mchana na kuiandama maovu yote ya Babeli na hata kuzidi. Ezekieli 5:5 hadi 11, nenda kasome, na Yeremia 11:9 hadi 10. Limemwacha Mungu wa Israeli na likamwandama Mungu wa Jumapili, Baali au Utatu Mtakatifu, pamoja na machukizo yote ya nchi.
Limeacha kuhubiri ujumbe wa malaika watatu walioko katika Ufunuo 14:6 hadi 12, na sasa linahubiri ujumbe wa roho tatu za uchafu mfano wa vyura zilizoko katika Ufunuo 16, 13 na 14. Limeungana na Babeli katika mishikamano ya kiekumene na Baraza la Makanisa Ulimwenguni mwaka 1968. Ingawa wachungaji wa ngazi za juu wanakazana kudanganya washiriki juu ya hili. Angalia Directory of the Christian Councils cha mwaka 1985. Utakuta kila nchi, kwa mfano Tanzania ni Christian Council of Tanzania. Kanisa la SDA limenunua hati miliki au trademark, mlijua hilo? Ya jina Waadventista wa Sabato na Waadventista Novemba 1981, na hakuna ruhusa kulitumia mpaka una idhini ya uongozi. Usajili, hebu nisomee usajili hapo, ni usajili namba 1,176
Namba elfu na 153.
Na tena nyingine ni namba
ni 1,177,185.
185. Hiyo inapatikana katika Adventist Review ya Novemba 24 mwaka 1983. Wale wanaokaidi wanafunguliwa kesi mahakamani na kufungwa au kutozwa faini kubwa. Sio mambo haya haya tu, lakini kanisa la SDA huwafuta ushirika wale wanaohubiri kwa nguvu ukweli na kuyaweka wazi maovu yaliyomo kanisani. Taka kupata hiyo, soma The Protestant, angalia Vital Truths issue namba 12 ya mwaka 1992, Post Office Box 234, Marin, Oregon. Kanisa limebadilisha viongozi na wachungaji wa kweli waliokataa kuacha ukweli kwa kuweka viongozi wapya na wachungaji wanaohubiri madanganyifu ya kishetani kutoka katika mwenge wa kuzimu wa shetani. Hiyo iko katika Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa 109 hadi 410. Kanisa limekengeuka mpaka kugushi vitabu vya Ellen G. White vipate kwenda sambamba na uasi wake. Nenda kaangalie Paul A. Gordon, Adventist Review, Novemba 19, 1992, kurasa wa 8 hadi wa 9. Kuna siku moja nitakuletea vitabu ambavyo wamevigushi ili kubadilisha imani yetu. Kanisa limeelimisha kizazi chote kipya cha Wasabato kukubali ujumbe wa uongo wa roho tatu za uchafu, na sasa wameungana katika jukwaa la msingi huu wa uongo kama Ellen G. White alivyotabiri, dini yetu ingebadilishwa. Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Aidha, baada ya kupiga kura kukubali rasmi fundisho la Utatu Mtakatifu mwaka 1980, rais wa baraza kuu wakati huo Neil C. Wilson alitangaza kwenye mkutano mkuu wa baraza kuu la kanisa la SDA kule Dallas, Texas kwamba kutokana na kuwa kanisa la SDA tayari imeshaingiza fundisho la Utatu Mtakatifu ambao sasa ni msingi namba 2, basi kuna jumuiya nyingine ya watu wote ya Kikatoliki kweli, kanisa la Waadventista wa Sabato. Adventist Review, Machi 5, 1981, kurasa wa 3. Yaani tuna kanisa Katoliki la Waadventista wa Sabato. Usione mimi napowaambia Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi kadhani mimi nakurupuka, na ushahidi. Kuanzia kama mwaka 1952 hadi mwaka 1980 kumekuwepo mikutano 9 tofauti kati ya viongozi wa SDA pamoja na Papa ambayo ilitolewa taarifa. Na naweza tu kushangaa ni mikutano mingapi mingine ya siri ambayo imefanyika baina ya pande hizo mbili ambayo haikutolewa taarifa. Adventist Review, Machi 6, 1980, kurasa wa 24. Canadian Union Messenger, Oktoba 22, 1952. Ellen G. White yuko sahihi. Ni kanisa linaloasi ambalo hupunguza umbali kati yake na upapa. Signs of the Times, volume 3, kurasa wa 99, safu ya pili. Na ndio maana wanasema eti tutamhubiri papa mpaka tumfanye nini? Tumbatize. Anasema hilo lililokuwa kwanza safi, yani mwaka 1841 mpaka 1846, jumuiya ya Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato limekuwa Babeli, limenajisika, ni mpinga Kristo, jumuiya ya kanisa vitani au chachi militanti. Sasa ni mnyama Wa pili wa Ufunuo 13:11 ndio sanamu ya mnyama, sawa?
Okay.
Ehe. Kwanza linena kama mwana kondoo, bali sasa likiwa limeingiliwa kwa siri na askari wa Yesu au majesuits au tungesema infiltrators, linanena kama joka, na hivi karibuni litawatesa watakatifu vibaya zaidi kuliko mnyama wa kwanza, yaani upapa wakati wa zama za giza.
Mm. Joka.
Haya, nataka ujiandae kusoma hili fungu. Je, kuna zaidi ya Babeli moja? Hebu nisomee Ufunuo 17:19 inajibu. Hebu soma.
Anasema ni mji ule, anasema na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Na mji. Ehe. Ehe. Kupewa kikombe cha ehe.
Mm.
Fungu linaonyesha kuwa Babeli ya kwanza ni Ukatoliki wa Kirumi, si ndio?
Naam.
Ufunuo 17:4 hadi 6, na ndiyo mama wa makahaba.
Sita. Makahaba. Naam.
Babeli ya pili ni makanisa ya Kiprotestanti kwenye mwaka 1844, Ufunuo 14:8, yaliyokataa ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14:6 hadi 7.
Mm. Naam. Naam.
Babeli ya tatu na ya mwisho ni ya Ufunuo 18 ambayo huelekeza kwenye kanisa lililokuwa limepewa ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14:6 hadi 12, lakini limeacha kuhubiri ujumbe huo na kujiungamanisha na ulimwengu.
Mm.
The Great Controversy ya mwaka 1911 ukurasa 390, si ndio?
Naam, naam.
Eti si ndio jamani?
Labda ndio hivyo. Labda niulize.
Kwamba tuliambiwa kwamba pindi kanisa la SDA nao likiacha kuhubiri ujumbe huo wa malaika watatu na kufanya mshikamano na makanisa ya kiekumene, ndio wakati wa kujitenga nalo na kulitangaza hadharani kwamba ni kahaba wa nini?
Mm. Wa Babeli.
Kuna anaweza kupinga kwamba halijapokea fundisho la Roma la Utatu Mtakatifu? Kuna atakayepinga?
Hakuna. Hakuna. Labda mi niulize kwa niaba ya mtazamaji pia na msikilizaji. Kumbe kinachosemwa kwamba mji ule mkuu ukagawanyika vipande vitatu, ina maana ndio hizo Babeli tatu, akiwepo mama mwenyewe.
Ehe. Tatu. Mama mwenyewe yule alishazeeka, safari hii ni binti yake wa mwisho mteule ndiye atakayefanya kazi.
Mm. Okay.
Alafu kuna nini?
Okay.
Kuna makanisa ya Kiprotestanti. Alafu kuna nini?
Mm.
Iliyo kwenye baki Protestanti ya kweli SDA, kwa hiyo ni Babeli tatu.
Mm. Okay.
Asema kama Roma ilivyo Babeli na Uprotestanti ulivyo Babeli, basi kanisa la SDA pia ni Babeli.
Mm.
Je, unajua kuwa kwa wazi na msisitizo limejitangaza kwa sehemu ya Babeli na kuambia washiriki wake wote kujitenga nalo? Je, ulijua hilo? Tafadhali hebu sikiliza kwa makini zaidi kile ambacho kanisa la SDA lenyewe linaeleza katika SDA Encyclopedia, kitabu cha 10 katika mfululizo wa rejea za Bible Commentary, ukurasa 410 hadi 411.
Mm.
Angalia SV Ecumenism, anasema hivi. Hebu na wewe sasa soma kile cha juhudi za kiekumene.
Anasema kilele cha juhudi za kiekumene zilikuja na kuundwa kwa Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni kwa msingi wa unabii wa Biblia na maandiko ya Ellen White.
World Council of Churches, si ndio? Na maandiko ya Ellen G. White,
Mm. Wasabato wanatarajia mafanikio ya baadaye na mchakato wa kiekumene kwa kuondoa mgawanyiko wa Uprotestanti na kwa kuunganisha ulimwengu wa Kikristo kwa kuunda
Ya mchakato wa kiekumene kwa kuondoa wa Kikristo kwa kuunga
daraja ambalo huwatenga na sheria zilizo
huwatenga na sharika zisizo za Kikatoliki kutoka Roma.
naam, kutoka Roma. Mchakato wa kiekumene utakuwa hatimaye juhudi za pamoja kuunganisha ulimwengu na kufikia amani na usalama kwa kuhusisha mamlaka ya kiserikali katika mapambano yenye sura ya dini na serikali kiulimwengu.
Utakuwa mapambano na serikali kiulimwengu kuondoa wenye mawazo ya upinzani wote kama sisi hivi,
Naam, kuondoa wenye mawazo ya upinzani wote. Naam, Wasabato wanaangalia mapambano haya kuwa uasi mkuu ambao Yohana na Ufunuo
ambao Yohana wa Ufunuo,
anayaeleza kama Babeli mkuu.
Babeli mkuu,
Naam, wanajua pia kuwa ujumbe wa mwisho wa Mungu wa rehema
ujumbe wa mwisho kama huu tunaotoa, si ndio?
kwa ulimwengu kabla ya kurudi tena kwa Kristo katika nguvu na utukufu
Utahusisha onyo dhidi ya mchakato huu wa uasi mkuu. Endelea.
Na wito kwa wote wanaochagua
kubaki waaminifu kwa Mungu
kutoka katika makanisa
Ehe, yani
yaliyoungana nao. Ni nini ambacho kanisa la SDA huwaeleza washiriki wake wote? Kwamba
kanisa lolote lililojiunga na mchakato wa kiekumene na kuungana na World Council of Churches WCC limekuwa ni sehemu ya Babeli Mkuu,
na kuwa wote wanaochagua kumtumikia Mungu
sharti wajitenge kutoka kwake.
Naam, kanisa la SDA limeshikamana na mchakato wa kiekumene
na kuungana na
WCC. Kwa hiyo kanisa la SDA limetangaza wazi lenyewe kuwa
Kanisa la SDA sehemu ya Babeli na kuambia washiriki wake kujitenga kutoka kwake. Umesikia huko jamani?
Kwa anasema wajitenge kutoka kwake mwenyewe.
Kwa maneno mengine, SDA ya sasa ni anwani mojawapo ya kwenda Babeli Mkuu, kwa mama wa makahaba yaani kanisa Katoliki la Kirumi.
Kwa Naam.
Si ndio jamani? Unabii wa Ellen G. White umetimia machoni petu wenyewe. Uprotestanti yani usabato sasa unanyoosha mikono kuvuka guba ili kushikana mikono pamoja na upapa, na shirikisho linafanywa ili kukanyaga sabato ya amri ya nne, na mtu wa kuasi ambaye kwenye uchochezi wa shetani aliingiza sabato bandia, huyu mtoto wa upapa atainuliwa kuchukua nafasi ya Mungu. Ellen G. White and Appeal to Our Ministers in the Conference Committees, ukurasa wa 38. Zaidi alitabiri shetani, hebu nisome, shetani atasimamisha
Atasimamisha bango lake la jehanamu.
Kwa mfano Utatu Mtakatifu.
Naam, katika nyumba zenu kabisa, na mtakuwa mmepofushwa kujua asili halisi ya madanganyifu yake, kiasi kwamba mtaiheshimu kama bango la Kristo.
kabisa, Na Kiasi mtaliheshimu
Hiyo ni katika The 1888 Materials ukurasa wa 505.
Hebu bwana, subiri hapo niwaulize swali. Wasabato sasa hivi ukikataa Utatu Mtakatifu wanafanya nini? Wanakufuta ushirika.
Naam.
Wanasema umemkataa Roho Mtakatifu, umekataa nini? Imani. Yaani wanaona Utatu Mtakatifu ndio nini?
Ndio imani yao.
Basi jue kwamba hili ndio fundisho kuu la mpinga Kwa hiyo maana yake Wasabato wenyewe ni wampinga Kristo, si ndio?
Kristo. Naam.
Na wauaji wakuu, si ndio maana yake?
Labda niwaambie kidogo kwa wale Wasabato wenzangu wanaonisikiliza na kunitazama kwa wakati huu kwamba enyi Wasabato, imani yenu ni hema takatifu na wala sio Utatu.
Utatu Mtakatifu, fundisho la mpinga Kristo na mama wa makahaba. Hivyo basi msingi wake halisi wa kuwepo kwa kanisa la SDA leo si ujumbe halisi wa malaika watatu ulio katika Ufunuo 14, lakini ujumbe wa roho tatu za uchafu unaopatikana katika Ufunuo 16. Hivyo kanisa la SDA halifanyi kazi ya utume lililoagizwa. Halihubiri injili ya Mungu, lakini injili ya shetani. Halitekelezi umisionari wa Mungu, lakini umisionari wa shetani. Kwa hiyo kila mara unaposikia kanisa la SDA likiongelea juu ya kazi ya Mungu, kutimiza umisionari wa Mungu na kueneza injili ya Mungu, halina chochote cha kufanya na Mungu kabisa, lakini yote ni kwa ajili ya shetani. Na kama ukiliunga mkono kwa zaka yako na fedha, basi unasaidia kazi na umishonari wa shetani na kusambaza udanganyifu wa kishetani, na utadaiwa kwa kila senti. Sawa? Nenda kaangalie Testimonies for the Church volume 6 ukurasa 448 na volume 1 ukurasa 261 hadi 62, volume 2 ukurasa 552, volume 3 ukurasa 353, 553, volume 4 ukurasa 469, Spirit of Prophecy volume 4 ukurasa 339. Sasa kama kanisa la SDA limekuwa dada kwa Babeli iliyoanguka au dada kwa makanisa ya Kiprotestanti, basi mama yake ni nani? Roma, au mmoja aliye mkongwe katika uzinzi. Na mmoja unamjua aliye mkongwe katika uzinzi?
Ni Rumi.
Kanisa Katoliki la nini? La Kirumi. Ezekiel 23:43 hadi 44. Sawa? Nisomee Ezekiel 16:44 hadi 45.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali
atatumia
atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, Kama mama
kinyume chako, ya mtu alivyo
ndivyo alivyo binti yake.
Ehe.
Wewe u binti ya mama yako.
Ehe.
Amchukuaye amchukiaye mume wake na nawe Nawe u umbo la maumbo
Amchukiaye na watoto wake, yani hata washiriki kaka na wachukia. Umbu la maumbu yako, yani hao madada zako
waliowachukia waume zao na watoto wao.
Ehe. Yaani ukishaungana na Babeli, maana unachukia hata watoto wako, yani washiriki. Eh? Hitimisho, eh? Napenda kuhitimisha. Ni sauti ya mtu aliye nyikani.
Amina.
Yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika, na atausambaratisha upagani wote na kuimwaga chini hiyo mvinyo ya Babeli, yaani Utatu Mtakatifu. Napokuambia kila siku kwamba anayepika ugali ndiye anayejua utaiva saa ngapi, unaweza ukaona huyu mtu ni kichaa, lakini angalieni kinachoendelea ulimwenguni. Yaani sasa hii vita vya Ukraine na Russia ukiona tu vimekwisha, na vitakwisha kwa nini? Kwa Russia kuzidiwa. Yaani wale wakana Mungu wote chini, wakisha kuwa chini, kinachofuata nini? Nchi ya uzuri nini? Marekani.
Marekani.
Marekani anaingiaje huko? Marekani ikishapigana Irani, he, ndiyo mambo yataenda na spidi kali, uchumi utaharibika, itabidi watu mtoroke mjini, na wale mliozoea kuendesha endesha tugari na kula tu chips na mayai sio kwa na jogoo imekula kwenu. Haya, wapasheni mataifa habari, angalieni, hubirini juu ya Yerusalemu, yaani kanisa la SDA, ya kwamba walinzi wanatoka katika nchi ya mbali, wanatoa sauti yao juu ya miji ya Yuda. Yeremia 4:16. Ili andiko litimie, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Jiwe
Mathayo 24:2. Vikanisa vyenu vya fahari ambavyo mmejenga kwa ajili ya ibada na kila Sabato mnakwenda kujimwambafai, vyote vinakuja kubomolewa au kuchomwa moto. Hata miaka 5 ni mingi tangu leo. Umesikia jamani? Kwani yamefichwa machoni penu na wachungaji wenu hawatatoka wawaambie, maana wamelewa mvinyo ya Babeli. Kuna watu wengine wana matengenezo, ujumbe ni huu, wanasema tuwajengee makanisa. Hao ni waizi. Kwa sababu gani? Wako hapo watatu, pale wanne, pale saba, wanaoamini ujumbe huu. Utajenga makanisa, nani atayakalia? Wakishasema Utatu Mtakatifu ni upagani, ubatizo ni kwa jina la Yesu, lazima mateso yafumuke. Haya, eti watasalia kwenye kanisa lipi?
Hakuna.
Eh, bwana.
Labda.
Hebu tuambie bwana, ukiwajengea watu kanisa, unajua kwa nini hakuna mateso? Watu hawajahubiri ukweli. Uhubiri ukweli kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani, ubatizo kwa jina la Yesu, SDA ni Babeli.
Watu watasalia pangoni au bafuni
Watasalia wapi? Unasalia bafuni hakuna, Chooni, unasalia chooni, na hapo ndipo utakuwa Mkristo.
au chooni.
Alafu nasema eti tutajengea makanisa.
Sawa.
Hawa ni wale wanaolenga kuhafifisha spidi ya matengenezo, wanajitafutia hela kupiga hela. Tubuni mkageukie Injili ili msiangamie kwa hukumu inayokuja karibuni. Unakaa kutetea dini. Dini haisaidii kitu kama hakuna matunda mema. Zaeni matunda mema ndio mtaweza kustahimili siku ya mwisho. Kilio cha viongozi wa dini na serikali ni usitaje dini za watu wala viongozi wa dini wala viongozi wa serikali. Ni kichaka cha sungura cha kujificha. Yaani jamani, mimi hapa sijui utanigeuzaje. Dini za watu mimi sina kazi nazo, lakini dhambi za watu lazima nizitaje. Haijalishi ni RPC, sijui mbunge, sijui waziri, sijui askofu, sijui kardinali. Acha dhambi.
Amina.
Kuna watu wenye dharau dharau wanasema anapiga piga kelele tu, si ndio? Eti anapiga piga kelele atafika wapi? Hata washiriki 100 hana. Hey, ungalijua kwamba huu ndio mchakato wa saa 11 na kwamba utakuja, yani watu wataingia humo, maana hatuhubiri kuwashurutisha, bali ni wale walioandaliwa na Bwana. Unamwambia hivi na hivi, anasema maji yako hapa, kuna nini kinachozuia nisibatizwe?
No.
Acha kudharau na kudhani kuwa mahubiri ya Dr. Tula hayana maana, kwani hayuko katika usharika wako. Hili ni kanisa jingine la saa 11. Eh?
Kanisa la saa 10 na The final exodus ambayo ni kubwa kuliko ile iliyotoka Misri.
moja.
Mapadri wengi watabatizwa kwa jina la Yesu na kuchukua taji zenu ninyi mnaokaa kujidai ati ni kanisa la masalio.
Amina.
Nasikia jamani? Huku hamzai matunda. Wachungaji wengi wa kirokole na Waislamu watabatizwa kwa jina la Yesu na kuacha fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu mbele yenu na kuja kuzichukua taji zenu. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Tokeni huko, maana saa ya kurejea nyumbani imewadia. Haijalishi ni kanisa gani, tokeni huko. Kama kanisa lako lina fundisho la Utatu Mtakatifu, toka. Toka tena saa 6 za mchana mbele yao, huenda watajitambua kuwa ni waasi. Usitoke hivi hivi. Toka na zaka zako na sadaka zako uzilete huku ili tuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Wale walio tayari kwa ajili ya ubatizo katika jina la Yesu, karibuni. Njooni mbatizwe ili mpate kipawa cha Roho Mtakatifu. Njooni mchukue taji za hawa Sabato, maana wamebaki na kiburi cha dini ati kanisa la masalio. Huku na huku hawazai matunda. Njooni, padri njoo, mchungaji wa SDA njoo, Shehe njoo, ubatizo kwa ubatizo wa kweli.
Amina.
Wewe mshiriki wa SDA, toka katika hiyo meli ya Laodikia, MV Laodikia, kwani ina matundu mengi na mbao zake karibu zote zimeoza na kesho inaenda kuzama baharini. Eliya anavirejesha vyote, ikiwa ni pamoja na ubatizo kwa jina la Yesu. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 au hata 50 utapata kwa shilingi 2,500 tu. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote katika namba za simu zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti zinapita kwenye skrini yako. Mitandao ya kifedha ya simu yote inapita kwenye skrini.
Naam.
Karibu tena kesho tutakapoendelea kujifunza ubaya wa fundisho la Utatu Mtakatifu na jinsi ya kutoka Babeli.
Naam.
Naomba tupige magoti. Una cha kuongezea?
Hapana, nahitaji kumwaga tu ndugu mtazamaji.
Mwage alafu tufunge.
Na kumshukuru jinsi ambavyo amekuwa nasi mwanzo hadi mwisho katika somo hili makini sana linaloelezea kutoka Babeli. Watu wengi bado hawajui Babeli ni nini, na wengine wanajishauri shauri katika kutoka, sijui wanasubiri nini, kwamba aliyoko darini na asishuke,
Haiko mbali,
aliyoko mashambani na asirudi.
Si unaona hiki kinachotokea? Yani sasa hivi Pax Romana, si ndio? Yani hii NATO na Marekani pete na kidole, kadri siku zinavyokwenda watakuja kuachana. Sasa hivi wakana Mungu, atheists, yani nini? Mfalme wa kaskazini si ni papa, na mfalme wa kusini ni Urusi, si ndio?
Huku Rusia huku.
Mfalme wa kusini wa kaskazini NATO yote na Marekani wako pamoja naye. Mfalme wa kusini ni Russia, si ndio? Russia tayari ana washirika wake China, sijui hao kina Poland, sijui kina nini, wanaanza kuchomoka chomoka moja baada ya mwingine.
Naam.
Sasa muda sio mrefu Irani itapigwa, maana ndio na kiherehere. Uchumi utazidi kushuka, usije ukadhani kwamba mambo yataenda yawe mazuri. Mambo hivi yalivyoanza, kwanza huu ujumbe tunaohubiri ndio utapeleka mambo na spidi.
Amina. Basi ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, ulikuwa naye Profesa Paul. Karibu tena kwa wakati mwingine tutakapokuwa tukiendelea na kujifunza mambo haya makuu. Basi tumalize kwa ombi, Dr. Paul.
Tupige magoti na tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamee madeni yetu kama nasi tunavyowasamea wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta Wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.